Hivi chakula ya watu. Simama wewe. Sasa hii ni nini unafanya?
Osuto.
Simama.
Leta hiyo sukari.
Hands up.
Osuto.
Paralyzed.
Osuto. Wapi sukari?
Wewe Serengenge.
Eh? Osuto.
Angalia nimeokoa, angalia kitu alikuwa anafanya.
Wewe. Alikuwa anafanya nini?
Angalia.
Sasa Osuto toka hapa. Sasa Osuto unajua umezoea sana.
Ah, sasa kula kwa hiyo hoteli tena. Hapana, hapana.
Huyu Osuto. Eh?
Ni umfanyie punishment hapa.
Haya, piga magoti. Piga tumpigize magoti. Piga magoti.
Hapana, usimpigishe magoti.
Eh.
Mpatie akule ugali kilo 2 peke yake.
Wacha uone. Osuto unajua umetuzoea sana.
Na githeri.
Osuto unajua wacha. Huyu jamaa ananisumbua sana. Nilikwambia nitafutie mtu wa kufanya kazi. Huyu ni Osuto gani sasa?
Hata mimi kutoka leo sikuli kwa hiyo hoteli.
Ah. Eh? Haona sasa kamekula.
Sikuli hapa.
Eh?
Sikuli hapa.
Siri virudi unaenda wapi?
Eh? Sasa mimi nikuje nikule mahali penye chakula inaibiwa ibiwa. Sikuli hapa.
Sasa sio wewe umeibiwa.
Eh?
Si ni Osuto ameiba chakula.
For example, sasa hii ni chai nimemshika akikunywa hapa hivi na birika.
Chai hapana.
Amekuwa anakunywa,
Birika ni mimi nimetoka nayo nje.
nimemshika na birika. Sasa una okay, sawa.
Haya wewe kuja hapa, kuja hapa. Na leo wacha ngoja ngoja ngoja.
Sasa una haki na mimi si nimemshika na birika.
Leo umeng'ara sana. Kwani kuna msichana unatanganyana ama nini? Hii utabiri wa hali ya wewe na kufuatilia sana.
Mimi usiai ni rate na hiyo hoteli. Mimi si wa hii class. Na hiyo kitu ikiendelea hivyo, sitaikula hapa tena.
Eh. Sawa, lakini huyo Osuto nitafutie mtu wa kazi.
Uko na githeri?
Giteri. Ah, githeri hakuna.
Mimi nataka kushiba asubuhi. Nilete tu basi chai, sasa nafanya nini?
Eh, kunywa chai, kunywa chai.
Kuna nini ingine chai, kuna nini?
Eh, kuna mayai ya kweli tuliachana nayo, kuna stress sana. Wewe kunywa chai utoe baridi. Wamesema mvua itanyesha leo.
Ah, mvua hiyo ni uongo. Wewe bado unafuata mambo ya redio ya weather forecast.
Uongo gani? Eh, sisi wanaongeaga ukweli.
Mimi weather forecast naulizanga huyo mzee mwenye anakaa hapo nje kwetu.
Eh.
Huyo yeye ananiambianga ukweli, hakuna kitu ananificha.
Anakuambianga ukweli gani wewe?
Asubuhi nikiamka nikienda kutoka namuuliza leo weather itakuwaje, na unajua yeye ako na experience. Wanasemanga what an elder can see seated.
Eh.
Wewe huwezi ona ukiwa juu ya mlima. Sasa mimi naendanga asubuhi ananiambia Sleepy, leo usivae shati.
Eh, nasikia. Eh.
Leo kutanyesha. Kaa leo nilikuwa nimetoka bila shati. Leo nilikuwa nimekuja na vest.
Sasa unataka kutolea nguo hapa?
Siwezi toa. Nilikuwa nikuja na vest. Alikuwa ameniambia weather itakuwa mbaya.
Eh.
Wewe unaamini mambo ya TV?
Sasa unajua?
Ati kwa TV unaambiwa sijui ati leo kusini, kaskazini, nyanja za magharibi kutakuwa na upepo.
Mm.
Wewe umeingia kwa gari ukasema ati conductor nipeleke nyanja za magharibi. Kuna mahali panaitwa nyanza za kusini.
Wewe soma gazeti, wewe soma gazeti. Halafu hapa vijana wanatangazanga uwanga wanafanyanga hivi. Hata hawaonangi kenye wanafanya. Eh, Nyanza cha Kwere ni Kisii town. Kisii kuna nyesanga tunajua hiyo ni obvious.
Hii kitu ni huyo mzee hapo chini ananiambiaga kweli, leo unaenda wapi Sleepy?
Eh.
Nakuru, beba jacket. Mpaka gumboot huko kutanyesha paka na ubwa. Anajua weather ya kila mahali.
Ati paka na umbwa.
Mimi ako na talent
Hakuna talent.
yake yote.
Sasa Sleepy, nilikuwa nakwambia kuna kitu mimi na eh.
Lakini leo ile gari nimekuja naye. Unajua imeshikwa na karau.
Makarao.
Kwanza dem.
Tena.
Karau mama.
Mama.
Si amekuwa na kisirani wewe.
Eh.
Hataki hongo.
Eh.
Sijui anataka nini.
Huyu bana sema sijui ni Bensouda.
Sijui kama ni Endo Bensouda.
Eh.
Wewe umeishi na karau mwanamke wewe?
Ah, nikizikwa na mwanamke nitafurahi sana.
Naogopa jela kushinda hata karau.
Chera. Kwanza hii ya hapa industrial area. Chinda zimejaa hivi juu. Cheza na nani?
Unajua, unaona ukishikwa upelekwe kwa jela.
Mm.
For example, enda useme umefanya makosa kubwa sana.
Yeah.
Ukiingia kwa unapata kama jamaa huko ndani wameshashikwa.
Yeah.
Wako hapo. Niaje buda, wewe ulishikiwa nini?
Yeah.
Sasa kuna best yangu mwenye alienda hapo akasema sijui ati alishikwa kama sijui ati ameiba kwa mkono ya mtu ka handbag akienda. Amefungwa 50 years kwa sababu ya kuiba handbag.
Yes. Handbag. Yeah.
Na amefungwa na viboko.
Yeah.
Na si hivyo, wanamnyorosha viboko na hawa wafungwa wenzake wanamnyorosha pia.
Chaliba kitu ya hivyo.
Kitu ya aibu. Sasa aliingia hivi akaambiwa hivyo, alipigwa.
Yenyewe hizo tawa sio mzuri.
Watu wafanye hivi, heri hata ukule nyama ya punda.
Eh. Ah, we.
Serious. Nyama ya punda, unajua nyama, umewahi kunywa supu ya kichwa ya punda?
Lakini sikuna wewe umekunywa?
Mimi nimeona mtu mwenye amekunywa.
Eh.
Kunywa hivi.
Kwanza utapigiwa, si inapigwa Ndaanza kuuza supu hapa.
Supu ya kichwa ya punda.
Ah, hapana jango.
Mimi siwezi kunywa. Mtu alikunywa hivi supu nikasikia Mimi kitu yenye siwezi kula ya punda ni mtura. Kama ni mtura ya punda, wacha nione punda ikichinjwa wakitengeneza mtura. Unajua unaweza letewa mtura ya punda ikuhangaishe sana.
Wewe.
Serious, mimi siwezi kula mtura ya punda.
Wewe sasa mutura ya punda. Watu wataanza kunyorozana hapa mateke. Nasikia punda ikienda kuchinja. Ikienda kuchinjwa naekewa hiyo wimbo.
Gari ya mateke.
Ile ya mateke.
Mimi nakwambia hii Kenya tutaonyeshwa mambo. Churus.
Chorus. Wacha tuambie chorus.